Jina yangu mimi Mohamed bin Juma Mwenyigogo, diwani wa kata Zinga, lakini mkazi wa Mlingotini. Hapo ilipotukuta kikundi hiki cha bodi ya utalii ekolojia. Bodi ya utalii ekolojia hii inashughulika na mambo ya utalii ekolojia. Hapa tumewaita wadau hapa ili tukae nao pamoja tujue tunakwendaje, maanake wadau wao wanakuwa na wageni mahotelini humo. Kwa hiyo na hii bodi kwa ishapata usajili, tumeona tuwaite tukae nao pamoja tujue tunakwenda nao vipi katika shughuli zao na bodi ya utalii ekolojia.
Na tunataka kupanga mpango maalum ili tozo zisije zikavuka zaidi zikaenda juu katika serikali au wao wageni zikawabana zaidi. Kwa hiyo tuko katika kupanga bei zile ambazo za mtu anapokwenda kwenye shughuli ya kile kikundi isiwe ile tozo imezidi zaidi au mpaka ikamkimbiza mgeni. Kwa hiyo tupo kwenye masuala ya kuweza kupanga hizo tozo za atakapokwenda kutembelea ile shughuli ya kile kikundi.
Ninaitwa Shabani Rashidi Mkamba, ni mjumbe wa bodi na ni mkazi wa Mlingotini. Leo tuliko na kikao hapa, tumewaita wadau. Madhumuni makubwa ni kutengeneza cheni ya pamoja kuhusu maendeleo ya utalii ekolojia na maendeleo ya eneo letu la Mlingotini. Kwa hiyo tuko tumekaa nao kwa sababu kwanza kuwatambulisha kwamba utalii ekolojia upo na upo kihalali kabisa, kwa sababu tushapata usajili. Hilo la kwanza. La pili, mahusiano kati ya sisi na wao, kwa sababu hao wadau ni watu ambapo wenye mahoteli na mahoteli yao yanahusiana na mambo ya kitalii. Sasa isiwe wao wamevuka mpaka au sisi tukavuka mpaka. Madhumuni makubwa hasa ni ndio na tumekubaliana tutatengeza kikao kingine ambapo tutakaa pamoja kutengeza tozo na mambo mengine ya kimaendeleo.
Yule mama alishaandika barua tayari akaileta na nadhani anayo mwenyekiti, lakini
Jibu hujapata.
jibu nilikutana naye siku moja, alisimamisha barabarani akaniambia, kwa nini umeleta barua imeandikwa kwa Kiingereza? Nikamwambia barua ndiye andika, sio mimi. Anayeomba ile sehemu ni Mama Bomani, yeye Kiswahili hajui.
Sawa sawa.
Ameandika, lakini nadhani hata wewe mwenyewe unajua inahusu nini, au mtafute mtu anayejua Kiingereza hapa kijijini, wapo watu wanaojua kuna nini.
Sasa.
Alafu toka hapo sijapata jibu.
Hujapata jibu lolote.
Sasa huyu mama alikuwa anauliza, hata nilipoambia kwamba naenda kwenye kikao, alisema uulize hiyo sehemu nitapata au sipati.
Jibu utapata. Jibu utapata.